Hii hapa ni taarifa kutoka kwenye ule mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC pamoja na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ambao huu ulifanyika Dar es Salaam na ukajadili hali ya usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Na sasa wametangaza hatua mpya katika jitihada za kurejesha amani, ambapo mkutano huo uliongozwa kwa pamoja na Rais wa Zimbabwe na mwenyekiti wa SADC Mnangagwa pamoja na Rais wa Kenya ambaye pia ni mwenyekiti wa EAC William Ruto. Na wametangaza sasa hizi hapa taarifa mpya. Moja, uteuzi wa wajumbe wa usuluhishi wa amani, ambapo wamesema ili kuharakisha mchakato wa amani, wakuu wa nchi wa EAC na SADC wamewateua viongozi wa zamani wa Afrika kuwa wasuluhishi wa pamoja katika mgogoro wa mashariki mwa DRC. Waliochaguliwa ni Uhuru Muigai Kenyatta, rais wa zamani wa Kenya, Olusegun Obasanjo, rais wa zamani wa Nigeria, pamoja na Haile Mariam Desalegn Boshe, waziri mkuu wa zamani wa Ethiopia. Wasuluhishi hawa wataongoza mchakato wa amani wa EAC na SADC ambao unajumuisha juhudi za Luanda na Nairobi. Mbili, mikutano ya wakuu wa majeshi kujadili usalama. Mnamo tarehe 21 Februari mwaka 2025, wakuu wa majeshi kutoka nchi wanachama wa EAC walikutana Nairobi kujadili hali ya usalama mashariki mwa DRC, huku wenzao wa SADC wakikutana Dar es Salaam kwa lengo hilo hilo. Mikutano hii ilifuata maelekezo ya mkutano wa wakuu wa nchi wa EAC SADC uliofanyika tarehe 8 Februari mwaka 2025. Kabla ya mikutano hii, wataalamu wa masuala ya ulinzi wa EAC walifanya mashauriano ya siku mbili kuhusu mgogoro huo wakiongozwa na maelekezo sita. Moja, usitishaji wa mapigano mara moja na bila masharti. Mbili, utoaji wa msaada wa kibinadamu kwa waathiriwa wa vita. Tatu, ufunguzi wa njia kuu za usafirishaji bidhaa. Nne, kuandaa mpango wa usalama wa Goma na maeneo jirani. Tano, kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa Goma mara moja. Sita, mashauriano kuhusu hatua nyingine za kusaidia kurejesha utulivu. Tatu, mkutano wa pamoja wa wakuu wa majeshi wa EAC na SADC. Mnamo tarehe 24 Februari mwaka 2025, wakuu wa majeshi wa EAC na SADC wamekutana Dar es Salaam kujadili utekelezaji wa mpango wa usitishaji mapigano. Mkutano huu utafuatiwa na mkutano wa mawaziri wa EAC na SADC mnamo tarehe 28 Februari 2025, ambapo mipango ya muda mrefu ya amani itajadiliwa. Nne, wito wa kuheshimu usitishaji mapigano. Wajumbe wa EAC na SADC wametoa wito kwa pande zote zinazohusika ikiwemo M23 na makundi mengine ya wapiganaji kusitisha mara moja mapigano mashariki mwa DRC. Tangazo la kusitisha mapigano lilitolewa na mkutano wa EAC SADC linapaswa kuheshimiwa kikamilifu. Na tano, mkutano wa pamoja wa EAC SADC umesisitiza kuwa juhudi za kurejesha amani mashariki mwa DRC zinaendelea kwa kasi na kuwa viongozi wa kikanda wataendelea kushirikiana ili kuhakikisha utulivu wa kudumu unapatikana. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.